Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Mama Kate Kamba, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Judge Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Zungu Azzan Zungu, Mbunge wa Ilala, Mwenyekiti wa Kamati ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, na waheshimiwa wabunge wengine mliopo, waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Hesabu za Serikali za Mitaa, Ndugu Christopher Derrick Kadio, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Ndugu Kailima Ramadhani, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mkuu wa Jeshi la Polisi Ndugu Simon Nyankoro Sirro, ndugu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Ulinzi na Usalama za mkoa na wilaya, nimetambua pia uwepo wa wakuu wa wilaya mliopo, waheshimiwa ma IGP wastaafu mliopata bahati ya kufika katika tukio hili, makamishna wa polisi mliopo, manaibu kamishna wa polisi mliopo, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa, kamanda wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali mliopo hapa, viongozi wa dini, na tunawashukuru sana kwa dua, viongozi wa vyama vya siasa, maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi mliopo, wahitimu wa mafunzo haya, na hongereni sana, wananchi wote mliofika, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa dhati kabisa ya moyo wangu ni kushukuru sana kwa kubali mwaliko wetu wa kuja katika shughuli hii ambayo kwa kweli mimi kama kiongozi wa wizara pamoja na wenzangu wizarani, lakini pia pamoja na jeshi la polisi na wahitimu pia kwa ujumla, tumefurahishwa sana kwa kukubali kuja, na kwa niaba ya wizara na wenzangu wote tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tukio hili la leo ambapo wahitimu takriban 748 wanahitimu mafunzo yaliyochukua muda wa miezi 6 ni matokeo ya upandishaji vyeo uliofanya mara tu ulipoingia madarakani na kushika nafasi ya urais, ambapo zaidi ya askari wa vyeo mbalimbali wakiwemo hawa waliohitimu 24,000 walipandishwa vyeo. Upandishwaji huu, Mheshimiwa Rais, haujawahi kutokea toka tupate uhuru, lakini haujawahi kutokea toka jeshi la polisi liundwe. Kwa hiyo tunakupongeza sana, umetuongezea vijana wetu wao wamepata ari, wote kwa ujumla maofisa na askari wamepata ari kubwa, kwa sababu kupandishwa cheo sio tu kuna kufanya ufurahie, lakini pia kunaongeza maslahi. Mheshimiwa Rais, leo tumesikia hapa mkuu wa chuo akisema kwamba katika waliohitimu hawa maofisa wanaitwa gazetted officers. Hawa ndio shule wamemaliza hawa. Kinachobakia sasa ni mambo yanaenda tu sasa. Wapo wenye PhD, wapo wenye masters shahada mbili, lakini wapo wenye shahada moja na astashahada, na wengine wachache wa elimu za chini. Na takriban 75% ni wasomi wa viwango vya juu. Huu ni ujumbe kwamba wananchi wa Tanzania wajue kwamba wanalo jeshi zuri sana, jeshi la watu wenye weledi na watu wasomi. Kuna kipindi Mheshimiwa Rais tulipokuwa tunaajiri askari wa kawaida, tulibezwa bezwa huko mtaani kwamba jeshi halina watu weledi, hakuna wasomi. Nataka niwaambie jeshi la polisi lina watu wasomi sana, tena wenye weledi mkubwa sana, na wanatosha kulinda nchi yetu na kuhakikisha kwamba tuna amani na utulivu. Mheshimiwa Rais, pamoja na haya nikupongeze sana kwa kazi unazoendelea nazo katika kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Na kwa mara kwa mara umekuwa ukifika mwenyewe katika maeneo mbalimbali ya kazi kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila jambo linalofanyika linafanyika kwa viwango vinavyotakiwa na linafanikiwa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sisi kwetu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutaendelea kuchapa kazi kwa maelekezo yako. Uratibu wetu wa sera na mipango kwa vyombo vyote vya usalama vilivyopo chini ya wizara hii tutahakikisha kwamba unaenda vizuri kwa lengo la kuhakikisha usalama, amani na utulivu vinatamalaki kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nidhamu ya watendaji wetu kwenye jeshi la polisi na vyombo vingine vilivyopo chini ya wizara hii tutahakikisha kwamba unaendelea kuimarika. Na kimsingi tunahitaji watendaji waadilifu wanaoweza kutumia weledi na uzoefu kutatua kero katika jamii kwa kuwahudumia wananchi kwa haki kama ilivyoainishwa kwenye sheria, kanuni na taratibu pamoja na miongozo iliyopo. Hata hivyo, mara zote tumeendelea kupongeza wale wanaofanya vizuri na vile tumeendelea kuchukua hatua za kinidhamu kwa wale wanaokiuka utendaji mwema kwenye vyombo hivi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, upo ushirikiano mzuri wa vyombo vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Pia tunashirikiana vizuri na vyombo vingine vilivyopo nje ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kufikia malengo ya kuimarisha usalama, amani na utulivu nchini. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nimalizie kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana maofisa hawa ambao wamehitimu leo. Tumeshuhudia ukakamavu, tumeshuhudia uwezo mkubwa hata ambao hatukuja madarasani, lakini tumeuona discipline ya watu, unawaona hata wanapokuwa wamesimama au ukiwatizama. Lakini zaidi tumewashuhudia discipline kwenye gwaride. Nawapongeza sana, hongereni sana. Mheshimiwa Rais, kwa utamaduni wa jeshi la polisi lenye zaidi ya miaka 100, kuhitimu ofisa sio jambo la mchezo, na pia ni dhamana kubwa, na vijana hawa wamefikia. Matarajio yetu ni kuona mnafanya kazi za kuzingatia, na kwa kuzingatia weledi na uzoefu wa kazi katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, raia wanakuwa salama na mali zao zinakuwa salama. Aidha, mnatakiwa kutenda haki kwa mnaowaongoza kwa kuwapongeza, kuwaelekeza na kuchukua hatua stahiki pale inapotokea jambo ambalo halina afya kwa jeshi, serikali na jamii kwa ujumla linapokuwa limetokea. Mafunzo ya ndani na nje mliyoyapata kwa kipindi cha miezi 6 kiwe kichocheo kwenu kubadilika na kuonyesha utendaji mzuri. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nimepewa fursa ya kukukaribisha, ingawa na mimi nimechomekea kidogo haya machache. Kwa furaha kubwa na kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe uweze kuongea na wahitimu na watu wote waliofika hapa, lakini na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.